Baba wa mbinguni, ninakuja tena kukusifu na kukutukuza kwa maana umeniamsha nikiwa mzima, na wakati wote nikiwa mzima ninajisikia kusukumwa na Roho wako kuweza kulichangia neno lako, neno la uzima, neno ambalo limenifanya niwe jinsi nilivyo. Na makusudi ni kwamba kila alisikia neno hili la uzima alipate kubadili maisha yake. Waliokufa, wale ambao wangali katika dhambi, ambao wanakufa na bado wanatembea, neno lako linaweza likawafufua, linaweza likawapatia uzima. Na ndiyo maana siwezi nikakaa kimya wakati wowote, kwa sababu ninajua kuna maelfu na maelfu ya watu ambao wanaangamia siku kwa siku kwa sababu tu ya kukosa kuisikia Injili, kwa sababu ya kukosa kulisikia neno lako, neno ambalo lingeweza kuwapatia uzima, neno ambalo lingeweza kuwafanya wawe hai na kubadili ama kugeuza maisha yao. Baba, nisaidie sasa, isiwe kama kawaida tu, lakini neema yako ile ile ambayo unanijalia kila siku kulizungumza neno lako, ninaiomba pia kwa muda huu, ili kwamba nilitoe neno lako kwa ujasiri, na alisikiaye Baba alipokee katika nguvu ya Roho Mtakatifu. Neno la neema, neno la wokovu, Baba, ndilo litoke kinywani mwangu, kusiondoke ama kusitokee neno lolote lile ambalo linatokana na mafikiri yangu ama linatokana na mapenzi yangu, bali mapenzi yako ndiyo yatimizwe, Baba. Na ninajua wazi ya kwamba mapenzi yako ni kwamba mwenye dhambi atubu, aamini na kuokoka. Haufurahie kufa kwa mwenye dhambi, na ndiyo maana umeamsha ama umewaita watumishi wako wa kila aina na wa kila nyakati, ili kwamba watumie, wapatie neno lako, nao walipeleke kwa wale ambao unaona kwamba wanaendelea katika maisha ya dhambi. Wale wote walio gizani, neno lako linakuja kuangazia na kuwavuta, kuwaleta kwako, kwa maana wewe ni Mungu uliye nuru, tena katika ufalme wako ni ufalme wa nuru, na hakuna yeyote yule ambaye anaweza kuja kwako isipokuwa anavutwa na Roho wako Mtakatifu. Na ndiyo maana kwa wakati wewe Baba, ninakusihi Roho wako Mtakatifu huyo atende kazi tangu ndani yangu mimi ambaye ninaongea, lakini pia kwa yule anayesikia kwa wakati huo. Neno lako limtengeneze, neno lako limtayarishe, neno lako limfanye afungue sikio ya rohoni, ili kwamba apate kusikia kile ambacho Bwana Yesu atazungumza naye. Bwana ni Roho, na palipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru. Baba, acha neno lako lipate kibali ndani ya mioyo ya wenye dhambi wanaonisikia kwa wakati huu. Na ndugu zangu ambao wameokoka tayari, acha neno lako pia liwe chakula cha uzima kwao. Acha neno lako e Baba liburudishe mioyo yao, kwa maana ninajua neno lako ni zaidi ya proteini, ni zaidi ya vitamini. Oh, neno lako Baba ni nzuri sana, kwa sababu hili linatukinga, lakini pia linatuponya. Aliye mgonjwa litamponya, lakini pia yule ambaye ni mzima tayari, ambaye amekwisha kuamini huyu Bwana wetu Yesu Kristo, hili neno lako linaweza kuwa kama kinga kwake. Linamkinga, linamlinda, linamuongoza, linamwangazia katika njia aiendeayo. Na neno lako pia linaweza kuwa silaha kwake, ili kwamba kilitumia basi yule mwovu shetani pamoja na ujanja wake apotelee mbali, akimbie, kwa maana yeye hawezi kusimama mbele ya neno lako. Basi Baba, utusaidie kwa siku ya leo, tuliongee neno lako sawa sana mapenzi yako. Ndugu zangu wote wanaonitega sikio kwa wakati huu, Baba, watendee mema, haswa wale walio katika nchi zilizo na vita, nchi za shida na matatizo. Kuna nchi ambazo zinashindwa na kupatia maisha mazuri wakaaji wake, nchi ambazo zina utawala mbaya, nchi ambazo zinanyanyasa wale ambao zingeweza kuwalinda na kuwatendea mema. Baba, saidia wandugu hao wote wanaopatikana katika nchi hizo, walinde katika neema yako e Baba.
Saidia viongozi wa nchi mbalimbali ili kwamba neno lako lipate kibali. Neno lako likisambaa, basi watu watafunguliwa, watu watawekwa huru, watu watapata raha, watu watapata amani, kwa sababu wewe Bwana umeruhusu. Basi gusa mioyo ya viongozi wa serikali mbalimbali ili kwamba Baba, neno lako lipate kuenea mahali popote. Lakini pia tunaziba vinywa vya wale watumishi wa tumbo, wale watumishi ambao wanaitwa kwa jina lako, lakini huku wakitafuta faida yao wenyewe, wale ambao wanalizaraulisha neno lako, wale ambao siku ya leo wamefanya jina lako litukaniwe. Baba, hawa tunawafunga katika jina la Yesu Kristo. Baba, uzuie njia zao, uzuie mbinu zao, wasifanikiwe kwa wakati wowote ule. Baba, acha neema yako iwe juu ya wote wanaowaona na kuwasikiliza, wasiwakubali. Wafunge mioyo yao, wasisikie mambo mapotovu, maneno ambayo yanaitwa kwa jina lako lakini yasiyokuwa yako. Baba, uwalinde, epusha watoto wako wasipelekwe, wasikumbwe na hizo imani za kigeni, hizo imani za upotevu. Baba, linda watu wako. Basi kwa siku ya leo, Mungu, ninakusihi unifungue tena zaidi na zaidi, nipate kuelewa ukuu wako, nikutangaze jinsi ulivyo. Ninajua mimi sielewi mengi, lakini ninachokijua ni kwamba wewe ni mwema, kwa kuwa umenitendea mema. Basi nitakuongea ama nitakutangaza jinsi ninavyokusikia ndani yangu, lakini ninajua unaweza kunipanua moyo wangu na kujifunua kwangu zaidi na zaidi, ili kwamba nipate kutangaza matendo yako makubwa, nipate kulitoa neno lako kwa ujasiri. Basi Baba, acha mapenzi yako yatimizwe, sifa zote, heshima na utukufu vikurudi wewe, kwa jina la Yesu naomba na kushukuru. Haleluya. Baba, nisaidie kweli kwa siku ya leo. Nasikia moyo wangu kabisa ukijawa na mambo mengi. Sijui nianzie wapi niishie wapi, lakini ninaamini Roho wako Mtakatifu atanisaidia, ataniongoza, kwa maana huyu ndiyo kiongozi ambao umetupatia. Asante Baba, asante kwa kunikubali. Ya ndugu zangu wapendwa, ninyi nyote ambao mnanisikiliza mahali mlipo, ninawatakia neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwafikie mahali popote mlipo. Ninasikia moyo wangu kufurahi sana siku ya leo, kwa maana ninakwenda kuongea neno nzuri, neno ambalo linabariki moyo wangu, neno la furaha. Unajua, wakati uliopita ama ilikuwa ni jana, nilikuwa nikizungumza kuhusu jinsi gani tumezaliwa na Mungu, jinsi gani tumezaliwa na Mungu. Lakini sasa leo ninataka kuongea kuhusu wana wa nuru. Wana wa nuru. Unajua, mwana wa nuru kwa usemi mwingine ni mwana wa pendo. Haleluya. Mwana wa nuru ni mwana wa pendo. Tumesoma katika waraka wa kwanza wa Yohana sura yake ya kwanza mstari wa 5, ambapo panasema, na hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake na kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake. Hili neno tumelizungumzia jana, na hakika ni kwamba huyu Mungu wetu ni nuru. Huyu Mungu wetu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake. Basi sisi tukiwa wana wa Mungu, basi kwa usemi mwingine sisi ni wana wa nuru. Na tukiwa wana wa nuru, basi sisi moja kwa moja ni wana wa pendo, kwa maana Mungu wetu pia ni upendo. Mungu wetu ni upendo. Sisi ni wana wa pendo na wana wa nuru. Basi nikiangalia ulimwenguni kote, kwa kweli, isipokuwa watu fulani fulani tu ambao huenda wamepigwa na magonjwa ya macho, hawa tu ndio hawawezi kufurahia nuru. Lakini kila mtu anaifurahia nuru. Kila mtu anaifurahia nuru. Nuru ni nzuri. Nuru ni nzuri. Na kama watu wote wangejua siri ya nuru, ama wangejua nuru ya kweli, basi wangemfurahia Mungu.
Kwa sababu ninajua hakuna achukiaye nuru. Watu wote wanapenda nuru, na haswa hao watu ambao wanakaa vijijini. Ni watu ambao wanatamani nuru sana. Unajua watu wa mjini kwa sababu ni kama wanaishi katika nuru. Ikiwa mchana wanaona, ikiwa usiku wanaona. Yaani kuna nchi kweli ambazo zinaendelea sana kiasi ya kwamba wanaweza kuwa hawajui giza, yaani wanatafuta giza. Hawa ndio wanatafuta giza. Wakiingia chumbani mwao wanafunga hizo curtain ama rido, Wanafunga rido, wanafunga hizo curtain zenye kutia giza, yaani nuru ya nje, taa ya nje isiwaangazie ndani. Halafu wanazima na taa ya ndani ili kwamba angalau wasinzie vizuri katika hali ya giza, kwa maana mtu ambaye anasinzia huwa anapenda giza na yeye mwenyewe yuko katika giza. Hapa tu ndipo watu wanatafuta giza, ni wakati wa kulala. Lakini wana wa Mungu wanakesha, hawa hawalali jamani. Sisi ni wana wa nuru, yaani tunatembea katika nuru. Hatuna haja ya giza. Hapa ni katika ulimwengu wa roho, lakini katika mwili kuna wakati tunahitaji giza ili tupate kulala usingizi. Lakini isipokuwa tu ni wakati wa kulala, watu wote wanapenda nuru, wanapenda mahali ambapo panaonekana wazi. Na ndio maana nimesema ya kwamba watu wa mjini ni kama hawajui giza sana. Kwenye miji inayoendelea hawajui giza sana, kwa sababu mchana wanaangaziwa na jua, lakini usiku pia kuna mataa ambayo yanang'aa kila mahali. Unaweza ukatembea barabarani bila hata kuhitaji tochi ama hiyo mwangaza yoyote ile. Hauhitaji mwangaza mwingine kwa sababu mataa yanang'aa barabarani kila mahali. Nyumba zote zina mataa ya nje, naona kila fasi panaonekana wazi. Hawa hawajui giza kabisa, na wakitaka giza basi ni wao wenyewe ndio wanaitengeneza, basi wanazima taa ili wapate giza. Lakini watu wa vijijini sasa, hao wana taabu, wao wanaishi katika giza. Saa 12:30 jua likiwa limelala, hapo watu wanaanza kuona giza. Watu wa vijijini wanamaliza masaa mengi wakiwa gizani. Nao wanahitaji nuru. Ninasikia walio wengi wanadai serikali, oh, ni wakati gani mtatuletea umeme huku kwetu? Sisi tunakaa gizani. Yaani unasikia kwamba watu hawafurahie giza. Jamani, ingelikuwa heri kama watu wote wangejua nuru ya kweli, halafu katika kama vile wanavyofurahia nuru hii tunayoitizama kwa macho, basi wakifurahia nuru ya kweli, na hii inaweza kuwa ni bora zaidi kabisa. Na hiki ndicho Mungu anataka. Mungu anataka watu wawe katika nuru, watu watembee katika nuru. Ndiyo maana Bwana wetu Yesu Kristo akawaambia wanafunzi wake kusema, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu, na mji hauwezi ukasitirika ukiwa umejengwa juu ya mlima. Basi ni kwa usemi mwingine alikuwa akiwaambia kwamba wao ni kama mji ambao umejengwa juu ya mlima, kwa sababu nuru mahali popote ilipo, nuru inaonekana, nuru inang'aa, na nuru iking'aa watu wanafurahi. Halafu akawaambia wanafunzi wake akasema, ninyi ni nuru ya ulimwengu, na hakuna mtu ambaye anaweza kuwasha taa halafu akaifunika tena, bali anaiweka juu ya meza ili ipate kuangazia wote walio nyumbani.
Basi na nini, enendeni kama wana wa nuru, halafu mkauangazie ulimwengu. Watu wote wakiona nuru yenu, watamtukuza Baba yenu. Kwa sababu gani watatukuza Baba? Ni kwa sababu Baba yetu mwenyewe ni nuru, tena nuru ya uzima. Yesu Kristo mwenyewe amekuja ulimwenguni akisema, nimekuja nikiwa nuru ya ulimwengu. Ili aniaminie mimi asitembee gizani, bali awe na nuru ya uzima. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu Kristo amekuja akiwa nuru ya ulimwengu, lakini shida ni kwamba ulimwengu umemkataa, kwa sababu ulimwengu na magonjwa. Hakuna mgonjwa ambaye anafurahia nuru. Akiona mwangaza macho yake anafumba, hataki kuona nuru kwa sababu yeye ni mgonjwa. Lakini Bwana asifiwe, kwa sababu neno lake ni dawa pia ya kutuponya. Katika Zaburi anasema amelituma neno lake nalo likawaponya. Neno la Mungu ndilo ambalo linaweza kutufanya tupone hayo magonjwa yanayotukataza kuona nuru. Neno la Mungu ndilo ambalo limetufanya sisi leo tuwe jinsi tulivyo. Kazi lililotenda ndani yetu ndiyo inatufanya tusikae kimya, bali tupaze sauti, tuwatangazie walio mbali na karibu, wapate kusikia neno la Bwana na kuliamini. Jamani, sisi ni wana wa nuru, na tukiwa wana wa nuru, basi tu wana wa pendo, kwa maana Baba yetu ni pendo. Nani achukiaye nuru isipokuwa mgonjwa? Sasa tusome maandiko kidogo. Injili ya Yohana sura yake ya kwanza mstari wa 4. Injili ya Yohana sura yake ya kwanza mstari wa 4. Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 4 nasema, mstari wa 4 nasema, ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Eti ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Jamani, kama Bwana wetu Yesu Kristo aliweza kutuita sisi kuwa ni nuru, kwa maana ingawa hatukumuona kwa macho, lakini tunaamini ya kwamba kile ambacho aliambia mitume wake waliokuwa nao ni kile kile ambacho anatuambia sisi leo, ambao tumeamini kupitia neno tuliloliambiwa na hao mitume wake, kwa sababu hata katika maombi yake hakuwaombea hao tu, bali alituombea pia sisi ambao tutakaoamini kupitia maneno ya hao mitume wake. Aliyozungumza na mitume wake yameandikwa, halafu sisi leo tunapoyasoma na kuyaamini, hayo pia yanakuwa yetu. Leo sisi ndio tunaitwa wana wa nuru. Sisi ndio tunaitwa nuru ya ulimwengu. Na kama tunaitwa nuru ni kwa sababu kwanza tumempokea yeye ambaye ni nuru. Na tunasikia kwamba ndani yake palikuwa uzima. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Hauwezi kung'aa isipokuwa una uzima ndani yako. Kama taa limeungua, Kama taa limeungua, hii ampulu kama imeungua, basi ingawa kuna umeme katika hizo singa, lakini mwangaza hauwezi ukatoka. Hatuwezi kuona mwangaza mpaka tubadilishe hilo taa. Alafu tuweke taa nzima. Taa nzima ndiyo ambayo inaweza kutumikisha ule umeme, halafu na watu wanaona mwangaza, halafu wanafurahia mwangaza. Basi kumbe kilicho cha kwanza Ambacho ni cha muhimu sana ni kuwa na uzima ndani yetu. Hatuwezi kung'aa isipokuwa tuna uzima wa Mungu ndani yetu. Na kama tu wana wa Mungu, hakika ni kwamba nasi tuna uzima ndani yetu. Kwa kuwa Yesu Kristo mwenyewe ndani yake mlikuwa uzima, na huo uzima ilikuwa ni nuru ya watu. Ndiyo maana pamoja na kumpinga Yesu, pamoja na kumkataa Yesu, lakini wakati fulani wenyewe walikiri na kusema ya kwamba kwa kweli, kulingana na maneno yako, kulingana na matendo yako, hatuna la kukulaumu, hakuna ubaya tunaweza tukakushtaki, isipokuwa tu hivi huku kujilinganisha na Mungu. Mbona unajilinganisha na Mungu? Sasa kama mnakubali kwamba sina hatia, sina dhambi, hamnihukumu kitu. Sasa nikisema kwamba mimi na Mungu ni mmoja, mnakataa kwa nini? Basi mnihukumu basi ubaya. Na Yesu akasema, mkikataa maneno yangu basi mwakubali basi matendo yangu. Ninachokifanya basi mkikubali, mkubali matendo. Jamani, wana wa nuru hauwezi ukawalaumu, hauna la kuwashtaki. Mwana wa nuru ni mwana wa nuru. Haleluya! Jamani, jamani, jamani. Oh, mbone tunasumbua watu, tunasumbua watu kulingana na maisha yetu jamani, na matendo yetu. Najua kuna wahubiri siku za leo ambao hata kuitwa wahubiri yenyewe sijui. Kuna wachungaji, kuna wahubiri, wengine wanajiita manabii, wengine wanajifanya mitume, lakini matendo yao yenyewe ni giza mtupu, yanaleta kichefuchefu. Wakiongea, wanaongea mambo ya mwili, wanaongea faida zao wenyewe, wanaongea mambo ya dunia, hawajali injili ya msalaba, hawajali maneno ya Mungu. Ni watu tu ambao wamejawa na tamaa ya mwili. Wanachokiona ni dunia, hawaone utukufu wa Mungu, hawaone hekima ya Mungu, hawaone uzuri wa Mungu. Hawa watu wanataabisha ulimwengu, nao wanaitwa watumishi wa Mungu, kumbe ni wajumbe wa shetani. Jamani, Mungu atusaidie ndugu zangu, Mungu atusaidie kweli, ili kwamba nuru yetu ionekane. Lakini nuru haiwezi kuonekana isipokuwa tuna uzima wa Mungu ndani yetu. Na ule uzima wa Mungu tunaupokea siku ile ile ambao tunajikuta sisi wenyewe tu katika kifo, yaani tu katika dhambi. Wakati ule tunakubali ya kwamba sisi hamna jema ndani yetu, na kumpokea huyu ambaye amekuja akiwa nuru ya ulimwengu, basi tukimpokea katika maisha yetu, hiyo nuru yake inatuingia. Lakini sio nuru tu, bali na uzima wake pia unakaa ndani yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Uzima wake unaonekana ndani yetu. Na ule uzima wenyewe ndio mwanga. Ule uzima ndio nuru. Uzima wa Kristo ndani yetu unazaa nuru. Hebu nisome andiko moja kabla sijamaliza. Nisome Injili ya Yohana sura yake ya 12. Injili ya Yohana sura yake ya 12 mstari wa 46 ama 46. Inasema, mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu, ili kila mtu aniaminie mimi asikae gizani. Eti mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu, ili kila mtu aniaminie mimi asikae gizani. Mtu anayemwamini Yesu hakae gizani, lakini pamoja na hiyo ana uzima wa Kristo ndani yake. Ndio huo uzima wa Kristo ulio ndani yake ndio unamsababisha na yeye ageuke nuru. Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, nasikia kuna andiko lingine ambalo ningependa Niambatanishe na hili kabla sijamaliza kabisa. Andiko lile tunalipata katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura yake ya 5, sura ya 5 mstari wa 13. Andiko linasema, lakini yote yaliyokemewa hudhihirishwa na nuru, maana kila kilichodhihirika ni nuru. Narudi tena kusoma. Lakini yote yaliyokemewa hudhihirishwa na nuru, maana kila kilichodhihirika ni nuru. Kwa usemi mwingine, tafsiri nyingine inasema ya kwamba kila kinachoangaziwa na nuru huwa nacho kinageuka nuru. Jamani, Bwana Yesu amekuja ulimwenguni akiwa ni nuru ya ulimwengu. Halafu tulipompokea katika maisha yetu, tukapokea ule uzima uliokuwa ndani yake. Na ule uzima uliokuwa ndani yake, Biblia imetuambia kwamba huo uzima ndiyo ilikuwa ni nuru ya ulimwengu. Uzima wa Kristo ndani yetu ndiyo nuru, jamani. Sasa kwa sababu huyu Bwana wetu Yesu Kristo ametuangazia, yeye ambaye ni nuru ya uzima, huyu ambaye ameangazia mioyo yetu, kama vile Biblia inavyosema, nuru imeng'aa kutoka gizani. Waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 4 mstari wa 6. Nuru imeng'aa kutoka gizani. Sisi ambao tulikuwa katika giza, mioyo yetu inajawa na giza, neno la Bwana lilipoingia ndani, halafu nuru ikatokea. Kutoka gizani nuru imeng'aa. Na sisi leo tumefanywa wana wa nuru, na tukiwa wana wa nuru, basi tunawaangazia walio ulimwenguni. Kwa kupokea ule uzima wa Kristo, sisi tumefanywa wana wa nuru. Na tunavyoangaza, tunaangaza kwa nuru yake, kama vile jua linavyotuangazia usiku kupitia mwezi, ndivyo na Yesu Kristo pia anawaangazia watu wake kupitia sisi. Tunapokea nuru ya Kristo, halafu hiyo nuru ya Kristo na sisi tunaipeleka kwa wengine. Ndio maana tunaitwa wana wa nuru. Haleluya! Wakati mwingine tunaitwa washirika wa kazi ya Baba. Oh, watenda kazi pamoja na Kristo. Ni kwa sababu hiyo kazi ya wokovu ambayo Bwana wetu Yesu Kristo amekuja kufanya, basi ameachia wajibu waamini, wale ambao wamempokea wakamwamini. Halafu hawa ndio wana wajibu hiyo. Hatukae kimya, bali tunatangaza matendo makubwa ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kama vile hakufurahia kukaa kimya na kufurahia utukufu wake katika mbingu, bali akakubali kujiacha wazi. Akavua yote utukufu wake akaacha huko, akaja huku kama hali ya mtumwa, ili atumikie wanadamu. Na sisi tumeitwa kuishi maisha yale yale ya Kristo, na sio kazi ngumu wala haisumbui kabisa, kwa sababu sio nguvu yetu tunatumia, bali ni nguvu yake yeye atendaye ndani yetu. Mtume Paulo anasema, mimi nimefanya kazi kubwa kuliko wote, lakini sio mimi, bali ni neema ya Mungu iliyo pamoja nami. Wakati mwingine anasema ni nguvu zake zinazotenda kazi ndani yangu. Jamani, na sisi tukiwa wana wa nuru, basi tunatembeza hiyo nuru ama tunasambaza hiyo nuru, kwa kuwa sisi ni wana wa nuru. Alafu ninataka pia kumaliza, lakini nikikualika kwa wakati mwingine, nikikualika kwa somo litakalofuata, kwa kuwa wana wa nuru wanatembea sawasawa na wana wa nuru. Tumezaliwa na Mungu, Mungu mwenyewe akiwa nuru, na tumefanywa nuru ili kuangazia watu wa ulimwengu, yaani wenye dhambi. Na hapa wakati tutakapoendelesha somo hili, basi tutaangalia kusudi ya kumwamini Yesu ili tusiwe katika giza tena. Wana wa nuru wanatembea katika nuru. Basi maisha ya wana wa nuru ndiyo tutakayoizungumzia kwa Siku ile ambayo Bwana atatujalia tena nafasi ya kuweza kuliongea neno lake. Lakini kwa wakati huu ninataka kumalizia hapa nikikutakia neema kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Katika neema hiyo upate kulindwa, ili tutakapolizungumza neno hili upate nafasi ya kuweza kulipokea pia. Bwana wabariki ndugu zangu wapendwa, ninawapenda sana, na Mungu awatendee mema pamoja nami.